Ni kweli kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao unaona kama vile hiyo siku ya tarehe 8 haifiki hivi, yani kama inachelewa fulani hivi?
I'm nervous, nisikuongopee, si kitu ambacho nakichukulia kikawaida. Kuchelewa kwake ndo furaha yangu kwa sababu nataka nijiandae sana sana, na nimefurahi kwamba wameiweka tarehe 8, wameiweka kipindi ambacho nilikuwa tayari nimeshajiandaa kwa ajili ya matukio, kwa sababu naenda kuanza show zangu zimeanza pia mwezi wa nane kwa mwaka huu after Ramadhan, ilikuwa sifanyi show mpaka mwezi wa nane ulipofika. So nimefurahi kwamba show yangu ya kwanza ya mwezi wa nane ni hii ya Simba Day, na nisikuongope, nimeanza kufanya mazoezi toka nimerudi Tanzania, nadhani toka tarehe 30 nimeanza kufanya mazoezi, na si kitu ambacho nataka kufanyia mazoezi siku 2, kwa sababu uwanja ni uwanja, sichukulii poa kabisa. Kwa hiyo I really wish watu wajiandae tu na wajue tu kabisa siwezi kuangusha, siwezi. Nimeanza mazoezi muda mrefu sana, na the cost that we are going through, I think Miss Barbara atakwambia we are going through because they paid me a lot of money. So hela yao inatakiwa na chenchi ibakie, understand? Kwa hiyo siwezi kuangusha kabisa, kuanzia wana Simba ambao wanakuja siku hiyo na mpaka viongozi walioniamini mimi kunipa hiyo show, siwezi kuichukulia poa kabisa.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinachagiza hiyo show kuwa ya kibabe kwa maana ya pesa, lakini pia usimba.
Sana. Nakwambia pesa ina determine show, ukubwa wa show, kwa sababu msanii investment yako ya kwanza ni show. No, investment yako ya kwanza ni audio. Ukishatoa audio, ukisha hit, kitu cha pili cha kuconnect na mashabiki zako ni show. Watu wanakulipaje kuja kwenda kufanya show zao, pia ina determine ukubwa wa show. Kwa vitu nilivyoviandaa, they have to understand kwamba Simba wamenilipa pesa nyingi sana na siwezi kuichukulia kama tuseme kama ni show ya kwenda kuua paka tu. You understand? Hii ni show ambayo inatakiwa ibebe ukubwa wa jina langu, wa taasisi inayotokea pia kama label, lakini pia ukubwa wa team kama Simba, you understand? Kwa hiyo na mzigo mkubwa sana na najua Mwenyezi Mungu hakupi mzigo usioweza. Kwa hiyo na najua nitakonga nyoyo za mashabiki siku hiyo, yeah.
Hii wiki yote ndio unavaa kisimba simba kwa sababu ni Simba week au it just happened?
Niliwaambia siku zile, niliwaambia watatuchoka. Kusema za ukweli, mimi ni red mpaka siku ya show ndo tutapumzika. Maandalizi tunayoyafanya huko behind the scenes bila watu hayawezi kuwa makubwa. Kwa hiyo na niwatoe hofu kuambia kwamba siku hiyo hatutokuwa kinyonge. Hatutokuwa kinyonge kabisa. Hiyo siku itakuwa Simba Day kuanzia mitandaoni, mtaani mpaka uwanjani. Asiyekuja siku hiyo atataka kuhadithiwa na hatopata ile ya kuona live. So kata tiketi yako, fika uwanjani mapema, uwe mwana Simba, uwe ni mtu ambaye unamsupport Simba, come there and be ready to enjoy.
Embu nivunjie hata mimi. Will Simba be around?
I don't know, I don't know.
Ah, Zuchu, usifanye hivyo.
I don't know, I don't know, I don't know. I'll be around, I know that, but I don't know.
Lakini inaweza ikawa surprise fulani hivi.
Kwanza surprise ipo. Unajua mimi nikwambie, the moment nimepigiwa simu na Miss Barbara akaniambia kuhusu hii show, kwanza nilikuwa niko Paris. The moment ameniambia kuhusu hii show, kesho yake nikarudi. Kwa sababu I was like, wakisha agree, I'll be already ready to satisfy. Yani tayari nimeshajipanga. Na niwaambie toka siku ile nimepigiwa ile simu, nilishajua tayari ninachoenda kukifanya kwenye kichwa. Siwezi kukisema hapa kwa sababu nitaondoa shauku. So it's a big surprise na sijai kuingia hivyo kwenye show yoyote. You understand? Na hakuna mtu aliwahi kuingia hivyo kwenye show yoyote. Kuanzia entrance mpaka performance, it's going to be fire mpaka tunamaliza. You understand? So let's just, yani kata tiketi yako. I'm telling you, kata tiketi yako and come there to enjoy. Siku hiyo ndo siku ambayo tunaacha shida nyumbani, tunakuja kwanza kuenjoy, alafu tukirudi tunakumbuka majukumu yetu.
Nachukua hayo maneno ya mwisho hayo. Tunaacha shida nyumbani.
Tunakuja kuenjoy, alafu tukirudi ndo tunakumbuka sasa majukumu yetu, vikoba, si madeni, si mjukuu kameza kijiko. Siku tunaacha nyumbani kwanza. Yep.
Naomba kudeclare interest. Mimi licha ya kwamba ni mpenzi wa mziki, lakini ni shabiki wako in particular.
Oh, thank you. Thank you.
Na kukuonyesha kwamba ni shabiki wako in particular, Nataka wakati nikikwambia kwamba waambie watu kwamba wewe ni ZUCHU na sio kwamba ni mtu tu amevaa miwani ya ZUCHU. Nataka tufanye hivyo ni style. Mimi nitaanza. Of course I'm not a musician, kwa hiyo usinishangae. Nisijishaue kwa nini wakati ndo kashakuwa wangu.
Tazimaliza Yasini, mie kupendwa ndo jadi yangu, akisikia joto namuogesha, namlaza mapajani, nampepea vizuri, namrudisha utoto, nini namnyonyesha.
La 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 la, Ah, namrudisha utoto. Ah, la la,
Mkubwa ni kwenu nyinyi, kwangu hana kauli, kwa mapenzi moto moto.
kwangu hana kauli. Fire, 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 fire.